Zote hawezi kupewa cheo. Kwa hiyo yeye akashauri tu, akasema mfalme na aweke mtu, kwa sababu yeye kwa kweli Mungu yuko, Mungu amenionyesha, lakini swala la kwamba mimi naweza hata nikawa kibarua cha huyo aliyewekwa, mimi kwamba hiki chaweza kunitoa gerezani, hapana. Yaani mfalme na aweke mtu mwaminifu. Hebu soma. Cheza karibu na lango la hatima. Cheza karibu na lango la hatima yako. Yaani vile vitu ambavyo hukupa nguvu zaidi, hukupa nguvu zaidi kwa Mungu. Hata kama watu hawaelewi, lakini wewe hukupa nguvu zaidi. Mwanzo ngapi? Mwanzo 41. Mstari wa ngapi? Mstari wa 25 kama sijakosea. Anzia 25 tusome na maana nzima hiyo ya hiyo ndoto. Punguza sauti hiyo. Ehe.
Mwanzo sura ya 41 na ule mstari wa 23 anasema, natazama 25.
Ndio. 25. Ndio.
Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja.
Ehe. Ehe.
Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Ehe.
Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7.
Ehe. Ehe.
Ndoto ni moja.
Naam.
Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa.
Eh. Eh. Ndio. Naam. Ndio. Ehe.
Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu.
Naam. Ehe.
Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri.
Ehe. Ehe.
Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake,
Nchi ya Misri, si ndio? Ehe.
na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi, wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha
Ndio. Eh.
na Mungu atalitimiza upesi.
Ndio.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili.
Ajitafutie mtu wa akili. Kwa sababu mimi siwezi chochote. Ehe.
Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa.
Ndio. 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 Na hiyo. Ndio. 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 Eh. Ehe. Eh. Ndio.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote.
Ndio. Ndio.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ndio. Ndio. Ndio.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Eh. Eh. Bwana asifiwe.
Farao
Sasa nakujulisha jambo. Mimi nikiongea nchi hii ya Tanzania mbele inakokwenda inaenda kulia, ni mwongo. Nchi hii ya Tanzania hapa ilipo, kwa namna utendaji ulivyo wa kwamba kila mtu kwenye cheo chake ana nguvu ya kuonea, kuumiza kila anayemtaka. Mbele kuna kilio.
Hesabu za kawaida. Hilo ni neno la Mungu. Nikisema hivyo, akili yako inakwambia mimi ni mwongo. Maneno hayo nikiongea sasa hivi hapa, nikaa namwambia rais, nimeongea mara kadhaa, nikiongea kwamba haya mambo ya kwamba pengine kwa sasa hivi wanaumizwa wale wasio kwenye cheni ni kama hayana tatizo lolote. Haya mambo yatakuja kugeuka tu, hata mlioko kwenye cheni. Hii nchi itakuja kuingia kwenye kilio ambacho karibu kila nyumba itakuwa inalia. Unafikiri na chuki na rais? Unafikiri na chuki na nchi? Lakini soma comment mle. Comment zinasema ushindwe, unaitakia mabaya nchi. Wapambe wa rais wanakwenda kule kumwambia huyu anakutakia mabaya. Na huenda na yeye mwenyewe akisikia anasema Mbarikiwa ananisema vibaya. Sauti yangu ni hii na neno langu ni hili. Kwa mfumo wa utawala ulivyo, ambao kila mwenye cheo ana uwezo wa kumfanyia yeyote atakaye bila kufanywa chochote, nchi inaingia kwenye laana na kilio cha siku nyingi ambacho hakuna aina ya toba itaisafisha. Hili neno naongea sasa hivi hapa usiku saa hizi hapa. Wako akina Mwangatere wanalisikiliza hapa, wanaangalia. Watakata kaka kipande. Na hata wewe ukikata wewe kata. Ilianzia niliposoma maandiko. Niliposoma maandiko. Kwa wewe hapa kanisani kata, anzia niliposoma. Sio clip ambayo inaniacha salama. Sio maneno yanayoniacha salama. Haya maneno ni unaitakia mabaya nchi, iombee mema nchi. No, mpaka nchi itakuwa na miaka 7 ya shibe. Ina miaka 7 ya shibe, pana unyenyekevu fulani. Inakuja miaka 7 ya njaa, pana watu Mungu anataka kuwanyoosha. Ingawa Yusufu anaona ya kwamba ni ndani ya Misri, lakini njaa yenyewe ni ya dunia. After all, nataka ujue ni kama unabii wenyewe wa Yusufu nao uko wrong. Kwa sababu unabii unazungumza kwenye nchi gani? Unazungumza nchi gani? Lakini Yusufu na hekima yake alitunza chakula sio cha Misri. Kwa kadri siku zilivyokwenda aliendelea kutunza chakula ambacho kinaweza kikafiti dunia yote. Ujumbe huu ninaosema na ule aliyosema Yusufu ni huu. Tofauti ni kwamba Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Sasa mimi mara kadhaa nimemwambia Rais Samia na wasaidizi wake. Nikasema hii nchi mkiamini kwa wasomi tu, hii nchi inazama. Afrika hatuna elimu ya kuwa na huruma juu ya mtu. Afrika hatuna elimu ya kuzalisha. Afrika wazungu wametupa elimu ya kufilisi na kuombaomba. Afrika hatujapewa elimu ya mtu akishasoma awe na huruma juu ya mtu mwingine. Elimu ya Afrika, kwa kadri unavyosoma sana ndivyo unavyokuwa mbinafsi sana, ndivyo unavyokuwa katili sana na mbaya wa moyo. Hasa itakapotokea utapata kacheo fulani. Hako kacheo utakatumia kufidia magepu juu ya mwalimu aliyekutandika shuleni, juu ya baridi uliowaishwa, monita na kiranja ambaye alikuwa na kupelekesha, sijui lecturer ambaye alikuomba rushwa ya ngono, alikulazimisha si rushwa gani, sijui. Yani elimu ya Afrika inamwandaa anayesoma akija kupata mpini. Waswahili wanasema maskini akipata matako yanalia mbwata. Kwa Hiyo mimi mara kadhaa nimesema kama mnataka nchi ije watu waonjepo furaha ya maana ya mtu kuishi, wekeni na watu wenye akili asili, akili genuine, akili asili ambayo ni akili ya kuzaliwa, ni akili tokanayo na Mungu. Watu wa aina ya sisi tungekuwemo kwenye ngazi za maamuzi, mnapopanga jambo, mnapopitisha jambo, akili haraka haraka hizo, utakuwa unafichua tukitaka kupiga pale. Na ndo kazi yangu. Ukisikia mtu mwaminifu anampa ushauri, tafuta mtu mwaminifu, mwaminifu mwenye akili na hekima, ujue ni mtu ambaye yeyote atakaye kuapua mahali ni kukata vidole. Tukiweka na mtu kama Mbarikiwa kiroporopo hivi, hakuna atakayeiba mahali, ndo nchi itapona. Ndo nchi itapona. Nje na hapo kuzani kwamba kuna tutawekeana mipaka, mwenye kuiba usiibe sana, mwenye kuiba kikubwa tusogeze tufike 2025 na 30. Niko hapa. Niko hapa. Hakuna uovu usiobadilika kuwa majanga. Hakuna uovu usiogeuka kuwa machozi. Huo ni unabii na utoa manual. Farao aliposhauriwa tafuta mtu, hakuangalia elimu ya mtu yule, hakuangalia utaifa wa mtu yule, aliangalia umuhimu wa mtu yule. Farao hakuanza kumwinda mtu yule kupitia tisi, kupitia CID. Hakuanza kumwinda mtu yule. Anatangaza, we anodi tu, we hiyo kata tuiweke iende. Nasema mchungaji, ndio tunaenda kwenye matatizo, unaongeza na nyingine. Hakuna shida. Hakuna shida, ndo shida ya nabii na kufanya unachotakiwa kufanya. Mimi narudia tena kusema, kwa maisha ni wa kufanya lolote, kumfanya mtu chochote, na yeye hachukuliwi hatua yoyote, nchi inaingia kwenye kilio. Nchi ingia kwenye kilio ambayo karibu kila nyumba itakuwa ikilia. Nilikwambia maneno haya, nisema hivi: nyoka akimuuma jirani yako, nyoka aliye ndani ya yadi yako akimuuma jirani yako au mpita njia, na yule nyoka akawa analandaranda tu pale nyumbani kwako, isipokuwa watoto wako wanafahamu wasimkanyage, wanafahamu saa ya kumpa chakula, wanafahamu yani, jua kuna siku atang'ata ndugu yako. Jua kuna siku nyoka huyo atacharuka, atawagonga wote. Ndo vitu vilivyopo sasa hivi. Sasa hivi watu wanaojiona wako kwenye system fulani wanajiona wako salama, hakuna ubaya utawakuta. Kilio cha hawa ambao hawamo ndani ya system yao, yani hawasikii, hawaoni, kwanza hawaoni kuna mtu analia, hawasikii, yani kwanza hakuna wanayejua analia. Nimeshangaa hii kitu, hata wanasiasa watazungumzia maonezi yote, kitu pekee hawezi kuzungumzia ni Mbarikiwa. Nikasema hamna shida. Yesu asifiwe. Hamna shida. Mimi ni wa Mungu. Na hii inaonyesha ni kama wanasiasa wote duniani na wakuu wa dini lao ni hili. Mtu pekee wanayejua ni adui yao ni mimi, kwa sababu ya kunyosha mapito ya ubinadamu.
Kwamba wapendwa, hata kama leo mnatembelea Range Rover V8, si magari aina gani, alimadamu kuna watu wanaumizwa na mtu aliye na kacheo fulani, kwa sababu sasa hivi cheo ni mpini wa kumfanyia unayetaka kumfanyia, kwa sababu aidha una kisasi naye, aidha una kisasi naye, au unataka tu muonyeshe, nataka nikuonyeshe power na nguvu ya cheo, kwamba tukiwa na cheo tunao uwezo wa kumfinya tumtakaye. Hamna shida. Ila nchi, manabii wapo nadhani wanaomba, wanaitabiria mema, wanapiga pembe kama nani yule wa kwa Mikaya yule. Yuko kwa Mikaya yule ambaye Mikaya aliposema mnaenda kuumia, akampiga na kofi, akampiga na pembe. Mwana wake nani, si nani yule? Zedekia. Si Zedekia mwana wake nani? Zedekia mwana wake nani? Akapuliza pembe, akasema pu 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 pu, kwea ukafaniki, pe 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 pe, nchi iko pazuri, inakwenda pazuri, tuko pazuri. Ngani. Mi naongea haya. Mi naongea haya. Mwenda zake msema kweli, mpenzi wa Mungu. Msimdanganye. Msimdanganye. Watu wanalia, dhuluma na uonezi vimetapakaa. Msimdanganye. Msimdanganye. Utajiri ni utu. Na maana Biblia imesema upendo wa kweli ni mtu kutoa uhai kwa ajili ya ndugu yake. Utajiri wa kwanza ambao ungezingatiwa, tungeangalia namna gani tutadhibiti mtu asimuonee mtu. Mimi naongea haya wakati kila mtu anasema usi unaongea hatari za nchi. Mimi ni nabii wa Mungu. Mimi ninaongea lile ambalo Mungu analiweka kwenye kinywa changu. Ninaongea, najua nikiwa katika hatari zaidi ya kupotezwa. Lelo amukungu. Alikumbuka tu. Mimi moja jumlisha moja jibu ni mbili. Sihitaji ufunuo, sihitaji Roho Mtakatifu aniambie kwa kuwa ni moja hii jibu ni elo. Sijui kwa sababu Roho akifunua ni tofauti, kwa hiyo moja jumlisha moja jibu ni elo. Mimi nafuata kanuni. Sihitaji Roho afunue wala nini. Mguu mmoja jumlisha mwingine, mimi jibu lake ni mingapi? Inatosha. Nyuma ya ubaya kuna mabaya. Mwisho wa ubaya ni aibu. Inatosha. Hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Inatosha. Aje nabii aseme mimi nimetakasa, mimi jibu ni lile, hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Nyuma ya mabaya kumejificha kilio, kumejificha mabaya, asema Bwana. Yesu asifiwe. Sasa katika vitu ninachoongea, sio kila kucheza kwenye eneo uliotakiwa kucheza